Bi mkubwa anakuja kuharibu mahusiano ya mtoto, mtoto mwisho wa siku anakuja kudata.
Kwa hiyo ngoja kwanza, kwa hiyo bi mkubwa kaingilia mahusiano haya.
Of course. Kwa sababu gani? Haya mapenzi ya Whozu na Wema hayana hata mwaka. Awaache kwanza wajuane. Hayo mambo yapo, kwani hayo mambo hayapo? Na kwa nini akutafuta place? Sawa bana, amesubiri mwanawe amefanya birthday yake na furaha zake, anaenda kumtoa mchezoni. Ina maana yeye waandishi wa habari hawamjui. Angeitisha press. Bana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mimi sipendi. Kwa nini ameongea mbele ya birthday ya mtoto wake?
Yaani kwamba bi mkubwa angeitisha press pale.
Yeah, kwa nini amekuja kuongea siku ya kuzaliwa ya Wema? Okay, ndo amevunja penzi.
Umeelewa? Huo ni uhuni, ni upumbavu. Umeelewa? Huo ni uhuni, ni upumbavu.
Kwa yale maneno ambayo mama mzazi wa Wema Sepetu wakati anazungumza vile, labda Whozu Chibaba angekuwepo pale na akasikia live yale maneno, nadhani Whozu angekuwa kwenye hali gani?
Wewe ungestahimili babu? Whozu si ana moyo, kwani Whozu chuma kile?
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, e bwana, kwenye PTV Tanzania channel yako ya kijanja kabisa in town. Leo tumeamua tumtafute MENEJA Dingano, na hii ni baada tu ya kauli ya mama mzazi wa Wema Sepetu kuzungumza maneno mazito kweli kweli kuhusu mahusiano ya binti yake ambaye ni Wema Sepetu na mwanamuziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Whozu. Sasa mama mzazi wa Wema Sepetu anasema kwamba kiukweli anaona kabisa ni uhuni, ni uhuni na ni upumbavu kabisa vijana kuishi ama kuendelea kwenye mahusiano bila baraka za wazazi. Nikaona nimcheki hapa MENEJA Dingano kwa mtazamo wake ameonaje maneno hayo mazito ambayo ameyatoa mama mzazi wa Wema Sepetu kuhusu mahusiano wa Wema Sepetu na Whozu. Je, MENEJA Dingano ameonaje na lakini pia ana lipi la kuzungumza? E bwana MENEJA Dingano, habari ya saizi?
Bana safi.
Kama kawaida. E bwana, tumekuja kwako. Umeonaje maneno mazito hayo ambayo mama mzazi wa Wema Sepetu amezungumza siku hii ya leo kwamba kuishi bila baraka za wazazi, yani mnaendeleza mahusiano yenu bila baraka za wazazi, lakini pia bila maneno ambayo yanatakiwa yatamkwe na wazazi kuhusu mahusiano yenu, basi hayo mahusiano yanakuwa ni uhuni, lakini pia ni upumbavu kabisa. MENEJA Dingano, umeonaje maneno hayo ya mama mzazi wa Wema Sepetu kwamba kuishi bila baraka za wazazi ni uhuni mkiwa kwenye mahusiano? Umeonaje hiyo? Karibu.
Tukienda mbele twende nyuma. Kwanza tukisema tumchambue Whozu, yaani bi mkubwa kabla hajaongea kwanza, si ndio bana? Lazima ajue kwamba watu watajidisi vipi. Tukimtoa Whozu kabla hajawa na Wema na tukimtoa Wema kabla hajawa na Whozu, unakuja kujua hapa kila mmoja alikuwa na maisha yake. Lakini mwisho wa siku nani alikuja kuamini kama Wema na Whozu ni wapenzi? Wote tutadoubt hapa katikati kwamba hamna, haiwezekani, sijui nini. Yaani tukamwona Whozu kama ni mtu fulani ambaye hastahili kuwa na Wema.
Yaani kwamba wengi tulidoubt.
Yaani wengi sana. Sawa bana. Mwijaku aliongea, kina baba wengi sana walizungumza. Na mimi nikawa naangalia kwenye mitandao.
Walikosoa mahusiano yao.
Sana. Sana. Yaani vibaya mno, mitandao ilimjia juu sana Wema Sepetu pamoja na Whozu. Lakini mwisho wa siku sisi tutabaki kuongea tu. Media itabaki kuongea tu. Sawa bana. Nyinyi sio Mungu. Mungu ndo amkutanisha wale. Wewe jiulize, au sio bana? Diamondplatnumz kabla hajatoka kimziki, Wema Sepetu iko wapi? Wema Sepetu iko hoti. Miss Tanzania anatembea nchi zote tofauti tofauti, anaitangaza mlima Kilimanjaro. Sijui umeelewa sijui.
Miaka hiyo.
Yes, lakini Diamond amejitafuta, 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 amekuwa star na alishakwambia katika ndoto zangu nikishakuwa star, mwanamke ambaye mimi ninamwamini nampenda ni Wema Sepetu. Hiyo aliweka wazi Diamond. Kabla hajatoka yupo anahangaika hangaika kwenye media. Au sio bana? Alishasema kwamba mimi nikishatoka kuwa star, mwanamke wangu wa kwanza, ndoto yangu ni kuwa na Wema Sepetu. Hivyo ni vitu vipo kwenye dream, au sio bana? Lakini mwisho wa siku Diamond kweli amejitafuta, nenda kamwambie, Mbagala kamchukua Wema Sepetu. Maisha yakaendelea. Watu no. Yale mahusiano hatupangi sisi. Mbona kipindi hiko Diamond kwa Kariakoo, Wema Sepetu yuko Uingereza, mbona mlikuwa mjaongea chochote? Kwa nini wamekutana? Haya mambo anapanga Mungu. Sijui mwenyewe sijui. Kwa hiyo tukirudi upande wa Wema Sepetu na Whozu, mimi siwezi kukosoa penzi lao kwangu mimi.
Siwezi kabisa kuongea kitu chochote. Nampenda Wema Sepetu, nampenda Whozu anachokifanya na napendelea penzi lao. Ila mama anapokuja kusema kwamba eti unakaa kwa mwanamke, pale amekosea. Sawa? Leo hii Whozu akishakuja kusimama pap, Wema mimi na wewe tumeshaishiana hapa. Hajamtesa mtoto wake. Na tunaona kila siku matamthilia hapa ya Kituruki. Bi mkubwa anakuja kuharibu mahusiano ya mtoto, mtoto mwisho wa siku anakuja kudata.
Eh?
Sawa, mimi ni mtaalamu mzuri wa kufuatilia tamthilia za Kituruki Azam TV. Sawa bana. Niko makini sana. Umeelewa sijui? Haswa zile love story ambazo za mapenzi. Umeelewa sijui? Naona, umeelewa? Watu wana hela lakini mwisho wa siku mtoto anapenda sehemu ambayo mzee anakuja, au sio bana? Mapenzi anakatisha, mwisho wa siku mwanaume anamkataa mwanamke, mwanamke anajiua. Haya mambo yapo. Umesoma. Kwa hiyo ukisema kwamba eti anakaa kwa Wema sijui alafu hawajaje nyumbani, huo ni uhuni. Sio anakaa kwa Wema. Sema hivi, sipendezewi na mahusiano yao. Sawa bana? Kwa nini mahusiano yao mpaka sasa hivi wanakaa sehemu moja, hawajaja kwa wazazi na hawajaja kuchukua baraka? Huwezi kumplomo mtoto wako eti kwamba Whozu anakaa kwa Wema Sepetu. Why?
Ni uhuni huo.
Achana uhuni kwanza. Yaani tunakuja hii kwenye sentence. Kwa nini aseme Whozu anakaa kwa Wema Sepetu? Yeye akitaka kae wapi Whozu? Labda Wema mwambie amia nyumbani kwa mapenzi yake mwenyewe. Au sio bana? Kwa sababu Whozu muwezi kuniambia kwamba anashindwa kusema ya kulala au ana sehemu za kulala. Whozu ana mageto au ana geto. Umesoma sijui? Na Wema Sepetu akiingia najua yes ili geto la Mnyamwezi, na ndio maana alimuelewa mchizi. Umesoma?
Kwa hiyo inavyoonekana hapa ni kwamba Whozu kama hatakiwi hivi kuwa na Wema Sepetu.
Ndio maana yake. Sawa? Ndio, yani tukimchambua bi mkubwa, si ndio bana? Hataki penzi la Whozu na nani? Whozu na Wema Sepetu. Tukimchambua bi mkubwa kwenye kete yake hii ambayo ameidondosha. Sawa bana? Lakini tukienda kwenye uasilia, kwa nini amezungumza Whozu anakaa kwa Wema Sepetu? Kwa nini asizungumze haya mahusiano mimi sijayapenda kwa sababu pande zote mbili hatujakaa tukatia baraka? Ingeisha hiyo. Kwa nini amesema mtoto wake yeye ndo amemweka juu afu Whozu ndo amemweka chini? Hayo ni mapenzi. Sawa bana? Hata kama Whozu anaenda kukaa kwa Wema, Wema mwenyewe ndo amekubali. Analala na Wema chumba cha Wema, Wema mwenyewe ndo amekubali. Kwani Whozu amemlazimisha au hata kwenye mapenzi yao walivyoanza Wema, Whozu ndo ameenda kulala kwa Wema? Iko kitu ambacho hakipo. Wema alipelekwa sehemu tofauti ambayo Whozu anajua kabisa nikimleta yule demu hapa mambo atakuwa good. Akampeleka hiyo sehemu, wakakutana, maisha yakaenda sawa, wakarelax, mambo yakaenda sawa. Sasa wanawake wa kisasa tunajua, alafu Wema Sepetu anajiweza. Umesoma sijui? Kitendo cha kumwambia mwanaume bana, ndio ona kwako, lakini naona kwa nafasi hii hapo kwako hapo kama kuna ndugu, kama kuna mtu muweke hapo, tutakuja mara moja moja. Aidha kwamba siku zingine utakuja kwangu, siku nyingine nitakuja kwako. Hayo maisha ndio ambayo tunayajua kimapenzi. Mwisho wa siku najikuta tu au sababu na mwanamke mwenyewe amelove bana, mimi naona bora uje kwangu, kila kitu kiwe hapa.
Lakini mama amezungumza kwamba mahusiano ambayo hayana baraka za wazazi huwa kidogo haipendezi, lazima mzazi atie baraka. Sasa Whozu na Wema Sepetu wanaonekana kabisa walimkosea bi mkubwa, ndio maana bi mkubwa ameongea kwa jaziba na maneno mazito kweli kweli ambayo kidogo mashabiki wameshangaa kweli kweli. Bi mkubwa kumbe hana taarifa mahusiano ya binti yake na Whozu.
No, iko kitu hakipo. Sawa. Mimi sitaki nimchambue sana huyu bi mkubwa. Lakini tukienda kwenye uasilia wa familia amekosea. Sawa.
Mama
Unataka kuniambia bi mkubwa hajakaa na hawa watu kuwasisitiza mpaka useme yani kusema yeye ajue. Maana yake kwamba inawezekana bi mkubwa ameshamsisitiza mwanawe na muomba Whozu. You know what I'm saying, my friend? Au twende sehemu zote mbili. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kwenye bibi mkubwa yeye kipofu hana masikio. Si ndio? Anakijua kila kitu kwamba mwanawe mpenzi wake ni nani na nani mpenzi wake ni nani. Mitandao inaongea.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo bi mkubwa kaingilia mahusiano haya.
Of course. Kwa sababu gani? Haya mapenzi ya Whozu na Wema hayana hata mwaka. Awaache kwanza wajuane. Hayo mambo yapo. Kwani hayo mambo hayapo?
Wachunguzane kwanza.
Wajuane. Haya, unajua bi mkubwa na kwa nini akutafuta place? Sawa bana. Amesubiri mwanawe amefanya birthday yake na furaha zake anaenda kumtoa mchezoni. Ina maana yeye waandishi wa habari hawamjui. Angeitisha place. Bana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mimi sipendi. Kwa nini ameongea mbele ya birthday ya mtoto wake?
Yaani kwamba bi mkubwa angeitisha press pale.
Yeah, kwa nini amekuja kuongea siku ya kuzaliwa ya Wema? Okay, ndo amevunja penzi siku ya kuzaliwa au ndo nafikiri pale ndo amemtengeneza nini Wema Sepetu? Zaidi ya kumtia ndimu.
Eh?
Sababu mimi kwa ninavyojua Wema Sepetu sasa hivi, unajua Wema Sepetu wa Whozu, unajua katulia ujue.
Sasa hivi.
Wema Sepetu wa Mwambino sio huyu ujue. Sawa bana. Sijui naelewa. Wema Sepetu wa Marehemu Kanumba sio huyu ujue.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Kwa hiyo Wema Sepetu ametulizwa na Whozu.
Yaani sasa hivi Wema Sepetu katulia, afu tunajua tayari umri umeshaenda. Au sababu na mtu mzima sasa hivi anajua afanye nini, afanye nini, afanye nini. Ndio maana amemchukua kijana, abengi naye, amalizie miaka. Au sio bana? Kwani Kajala alienda wapi?
Kajala alienda kwa Konde Boy, au sio bwana? Lakini mwisho wa siku mapenzi, ndio maana nasema Mungu ndo aliwapunganisha wakawa pamoja. Na Konde Boy mwenyewe anashakwambia toka kipindi hicho na Wema Sepetu yuko kibandani, yuko anamuona yuko na Madam Wema, au sio bwana? Lakini mwisho wa siku alikuwa naye. Hizo ni dream na Mungu ndo anapanga. Lakini mwisho wa siku Kajala alivyoenda kwa Konde Boy, Konde Boy si mtoto mdogo tu. Konde Boy miaka 24 25. Kajala 40 45 kwenda mbele, si bi mkubwa wake yule. Lakini sio walikuwa wapenzi, si ndio bana? Mwisho wa siku maisha yamefanyaje? Lakini Kajala alijua kabisa nikiwa na huyu mtoto nitapisi naye mpaka umri wangu utavyoisha na mambo mengine ataendelea, lakini bado akajikuta naye ana bang bang, mnyelewa sijui wamepoteana. Kwa hiyo pale kwa hiyo kuniambia pale Konde Boy angekurupuka ndoa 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 ngi mpaka sasa hivi ingekuwaje mtoto wa watu? Singemwona iko chitoli. Alitumia akili. Maana yake hata Whozu mwenyewe akurupuki, Wema Sepetu akurupuki. Awaache kwanza hata miezi 6 wale hawana. Hata miezi 5 wale hawana. Awaache kwanza wadambuane dambuane, wajuane. Mwisho wa siku yeye atakumbukwa, Yesu ndo mzazi. Mzazi ndo kitovu, tutafanya yote mwisho wa siku mama kesho mimi ninakuja na mtu fulani. Unakumbuka nilikuwa nayo mtu kipindi fulani kipindi fulani, nilikuwa naona mwanangu, tumeshakubaliana tunakuja. Kila kitu Mungu ndiye anapanga, sio yeye. Kwa hiyo yeye anataka Whozu aoe. Aoze, mama mimi ndo Whozu hapa. Wema Sepetu mbona apange mambo? Ndo amchukue Wema Sepetu, amchukue Whozu hadi nyumbani. Ukiona hivyo Wema na yeye vile vile hataki kumpeleka Whozu nyumbani kwa bi mkubwa, labda bado tulizo lake. Kwa sababu bi mkubwa anachozungumza sawa, lakini okay, nikuulize PTV. Unataka kuniambia bi mkubwa anamwambia mwanangu niletee Whozu. Kwani Wema Sepetu amsikilize mwanae? Nani mamake? Anamsikiliza. Kwani Whozu si yuko naye muda wote nyumbani kwake? Na mono sijui nono sijui nono sijui paka wao mbwa wao. Sio wako wote kule. Au sio bana? Mbona hajamwambia Whozu twende nyumbani kwetu?
Mimi ni Wema Sepetu.
Na kama angemwambia Wema Sepetu Whozu twende nyumbani, mimi hebu chukua hicho. Kama Wema Sepetu angemwambia Whozu wewe twende nyumbani, mwanangu wa faida kama bili hivi. Kwa miguu miwili twende tena nibebe mzima mzima mzima. Au sio bana? Sio umeelewa?
Ngoja kwanza. Lakini jambo ambalo bado mashabiki na wadau mbalimbali wanajiuliza, labda kwa mtazamo wako, kwa yale maneno ambayo mama mzazi wa Wema Sepetu wakati anazungumza vile, labda Whozu Chibaba angekuwepo pale na akasikia live yale maneno, nadhani Whozu angekuwa kwenye hali gani?
Wewe ungestahimili babu. Whozu si ana moyo, kwani Whozu chuma kile? Kwani Whozu zege?
Kwa hiyo Whozu angezimia pale.
Whozu chochote pale kingemtokea. Yaani chochote kingemtokea. Siku ya basi ya mpenzi wangu tunapendana, hamna dosari miaka yote, siku zote tunaishi. Siku tunameza na keki, mama anakuja, nipe maiki, anamwagika. Hata mimi mwenyewe Dingano siwezi kujisikia vizuri. Mnaweza mkanipeleka hata wapi? Muhimbili siku hiyo.
Kwa hiyo Whozu huko aliko sasa hivi hali ni mbaya.
Mimi kama ndo Whozu, au sio bana? Yaani mimi kama ndo Whozu, siendi tena kwa Sepetu.
Sema?
Siendi tena kwa mama, nani, kwa Sepenga. Siendi kwenye kasri la madam tena. Naenda kwenye geto langu. Yes, amenipendea geto langu. Au yeye amenipendea mimi na nini? Kwani Wema Sepetu amempenda Whozu ana hela? Whozu ana hela? Au Wema Sepetu amempendea Whozu kwa sababu ana majumba au ana magari? Wema Sepetu amempendea Whozu kwa sababu ya penzi, love. Umesoma sijui? Na Whozu amempenda Wema sio kwa sababu ya vitu vyake alivyokuwa, sio kwa sababu ya jina lake, penzi, na ndio maana wako pamoja. Kwa hiyo mimi kama ndo ningekuwa ndo Whozu, sendi kule tena. Naambia madam, mtu anikuta geto. Kwa hiyo ukinitaka mimi njoo geto. Mpaka unipe sababu za msingi kwa nini mama yako kaja kunizalilisha mbele ya umma wa watu, mbele ya media. Mimi sirudi. Mitaila, mimi mwanaume babu.
Kwa hiyo Whozu
Mimi Makonde konki, najielewa ninachokifanya. Mimi nikiwa na wewe kwa sababu za msingi, vitu vingine mimi sitaki kujua. Mapenzi hayana pesa. Mapenzi hayana utajiri. Sawa, kaa na utajiri wako, kaa na maskini wako, hapa tuko kwenye love.
Lakini wengi wamempongeza mama mzazi wa Wema Sepetu kuwasanua Watanzania kwamba kumbe kuna hili ambalo linaendelea kwa sasa, kwamba yeye mama alikuwa hajui.
Waliompongeza bi mkubwa, wao wenyewe wakijichunguza jicho la tatu, mapungufu yao kibao.
Labda jambo gani ambalo sasa Wema Sepetu na Whozu walifanya sasa ili penzi lao liendelee?
Sio kulifanya Whozu Sepetu rudi nani, Whozu rudi ghetto, Wema Sepetu fanya mambo ya. Ukitaka njoo ghetto, uniambie kwa nini mama yako aliongea vile. Full stop. Kwa hiyo haya na mahusiano ya kiuni, si ndio? Mahusiano yaliyopita nyuma huko yalikuwa mazuri mpaka nampenda Mwambino. Mwambino alimuoa yule. Mwambino alimuoa yule. Aliomba barua. Alimwambia mwanao yeye mahusiano ya kiuni. Nikuulize PTV, lazima turudi nyuma kwenye data. Mahusiano ya Mwambino na Wema Sepetu, aliomba barua, alikaa kwenye media na waandishi wa habari siku ya birthday ya mwanawe Wema Sepetu, anasema bana, mahusiano mimi sijapenda. Wewe ulimsikia? Ulimsikia anagoma mahusiano ya Wema Sepetu na Kanumba marehemu?
Mpaka Wema Sepetu anavunja gari la Kanumba vioo, amemkuta demu ndani. Mbona kuongea? Kwa nini anaongea kwa Whozu? Anamuona vipi? Wote wanaume. Yeye bi mkubwa anatakiwa akae na mwanawe, akae naye chini, amwambie mwanangu, unachokifanya moja mbili tatu sio kizuri. Mbishi mjengoni kwa Wema Sepetu anakujua, Whozu yuko kule. Washa ndinga, nenda kule. Funga geti, ingia ndani, naombeni sebuleni muje wote. Wewe si mzazi? Unataka kukanya hiki kitu? Kwa nini umekuja kwenye media? Kafeli. Alichokiongea kina mantiki. Lakini alivyokuja kwenye media kafeli. Angeanza kwanza kumuonya mwanawe, sawa? Mwanawe asingesikia, angemfuata Whozu. Whozu anamjua wapi anakokaa, ofisi yake iko wapi, angemfuata. Na Whozu mimi namjua, simu moja tu bibi mkubwa angempigia, angeenda kumsikiliza. Mama mkwe anasemaje? Akamfunda. Nenda kamwambie mkeo, mimi nimeshamuelekeza hapo uje na wewe, yeye hataki. Sasa nimekuita wewe. Njoo ni kesho. Whozu angempeleka. Lakini maana yake Wema mwenyewe Sepetu anamsikiza mama yake, lakini hataki kumuelewa swala Whozu aende kule. Ndio maana Whozu yuko wapi? Kwa madam. Na nimekuambia madam bodaboda yake hataki apande mtu yeyote.
E bwana, huyo ni meneja Dingano, anazidi kutema nondo kweli kweli. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza baada ya maneno hayo ambayo alizungumza mama mzazi wa Wema Sepetu kwa
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?